Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Al - Anbiya. Tumesema katika aya 79 katika sifa za Nabii Suleiman, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fafahamnaha Suleiman. Lakini sifa zote wawili, wa kullan ataina hukman wa ilma, tumewapa hikma na ilmu. Ya mwanzo kwa Suleiman, tumemfahamisha Suleiman atoe hukmu iliyokuwa nyepesi zaidi kuliko ile ya babake Daud katika mbuzi alioingia katika konde la watu. Alafu akasema sifa za Nabii Daud, wasakharna ma'a Daud, wasakharna ma'a Daud, tumekalifisha imtii Daud, iwatii Daud nani? Ma'a Daud aljibal, milima, yusabbihna, ikisabih kumtakasa na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja kila anaposifu Nabii Daud basi alikuwa anasikia na milima au akiamrisha milima amsabihi pamoja naye. Na hii ni sifa aliyopewa Nabii Daud peke yake special, kama alivyopewa Nabii Suleiman kuweza kujua ulimna mantika tair, tumefundishwa, Mwenyezi Mungu aliyofundisha. Halas, ulimna manake si mwenyewe tu hodari wake, bali kafundishwa. Ulimna mantika tair. Na Nabii Daud alikuwa anafahamu namna gani uliomsabih milima na watair na ndege, wa kunna fa'ilin. Lakini sasa hapa kwa wale waliosema kwamba hata Nabii Daud alikuwa hajui namna gani kusabih, lakini Mwenyezi Mungu amemfunulia kwamba unapotoa unaposabih wewe na milima unasabih. Na dalili kule kwenye aya kama tulivyosema jana, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, hakuna shay chochote chenye kuitwa kitu chochote chenye kuumbwa na Mwenyezi Mungu, sio binadamu wala sio wanyama wala sio miti wala sio chochote kile kisichokuwa na uhai. Wa in min shay'in, vyote, illa yusabbihu bihamdihi. Kwa binadamu ndo wengi wao wakorofi. Binadamu ndio wasosabihi moja kwa moja, vingine vyote vinasabihi moja kwa moja. Namna gani? Walakin la tafqahuna tasbihahu, nyie hamwezi kujua. Imetaja vitu vilivyomsabihi Mwenyezi Mungu. Sura inayofuatia baada ya Anbiya, Surat Al-Hajj, kuna ile aya ya kusujudu ile ambayo inasema nini? Alam tara anna Allah yasjudu lahu, hamuoni kwamba Allah anasujudiwa na kila kitu. Kaanza nini? Man fi samawati wa man fi al-ard, waliokuwemo mbinguni waliokuwemo katika ardhi. Nani hao? Vilivyokuwemo man, ikiwa malaika, ikiwa chochote mwenyewe, alladhi ya'rifu huwa Allah wahdahu. Man fi samawati wal ardh washamsu, jua linamsujudia Mwenyezi Mungu, linamsabihi Mwenyezi Mungu na kumsujudia. Wayasjud lahu washamsu walqamaru, jua, mwezi, wanujumu, nyota, waljibalu, vyote vinasujudu. Namna gani ya kusujudu? Sio kama tunavyosujudu sisi, lakini kila moja tutasoma na aya surati Nur pia baada ya Haji na kuja Muminuna Nur, kuna aya pia yenye kuconnect na hapa maana hizi waljibalu washajaru, imetoka nujumu, imekuja jibali, imekuja shajar, milima na miti, alafu wadawabu na kila aina ya wanyama. Lakini alipokuja binadamu hajasema wannas, Wa kathiru minan nas, na wengi katika watu, kwa sababu kapewa choice ya kuchagua. Wengine wamechagua kumsujudia Mwenyezi Mungu na wengine wamechagua kumwasi Mwenyezi Mungu. Wa kathiru minan nas, kwa sababu nini? Wa kathirun haqa alaihim aladhab, wengine imepasikia kupata adhabu. Kwa hivyo unapokuta aya kama hiyo, in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Tunasoma katika aya ya surati Nur, aya inasema nini? Aya 41, alam tara, huoni, alam tara anna Allaha yusabbihu lahu man fi samawati wal ardh, vilivyokuwemo katika mbingu na ardhi, watair safat, na ndege wakikunjua mbawa zao. Halafu tizama kauli hii, kullun, kila mmoja katika hawa, man fi samawati wal ardi wat tayr safat kullun qad alima salatahu wa tasbihahu, kila mmoja anajua namna gani ya kuomba, kumwomba Mwenyezi Mungu. Salatahu sio sala ya kusali tu, sala ni dua pia wa tasbihahu, na kumtakasa Mwenyezi Mungu. Kila kimoja katika hivi, man fi samawati wal ardhi wa tayr safat, unaona wamekunjua tumbawa zao wanaruka, lakini ninakwambia kwamba ukiona ndege namna gani anavyoruka safatin wa yaqbidn, katika Tabaraka al-Mulk, wakikunjua na kukunja, nani anawarusha juu? Ila mwenyewe Mwenyezi Mungu tu basi. Kwa hivyo hapa kasema kullun qad alima salatahu wa tasbiha, kila mmoja anajua namna yake ya kumsali, kumuomba na kunini na kumtakasa. Kullun qad alima salatahu wa tasbiha. Naam. Halafu ndio inakuja aya inasema nini? Inamalizia nini? Wallahu alimun bima yafalun, Mwenyezi Mungu anajua yote mwenye kuyafanya. Naam, tukija sasa katika hii kwamba kauli hii inna Allah yusabbihu lahu man fi samawati wa man fi ardh, tukiondoka katika hii aya ya 79, wasakharna maa Dauda aljibala yusabbihna wat-tayr wa kunna fa'ilin. Naam, sisi tunayafanya hayo, ni sisi ndio, yani ndio yeye kwa adhama, mimi ndio mweza kufanya kila kitu. Usione kwamba kiumbe amefanya basi ujue kwamba sisi ndio tumesababisha kwamba yeye hawezi kufanya. Tukitoka katika aya hii tunaingia katika aya ya 80 ambayo pia tushaelezea, waallamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fahal antum shakirun. Waallamnahu, tukamfundisha namna gani san'ata labusin, kuunda mavazi ya vita, litahsinakum min ba'sikum, ili viweze kukunini, kukuhifadhini katika kupigana. Je, hataki shukrani? Naam. Fahal antum shakirun, je, mtashukuru? Na hii san'ata labusi inahitajia nini? Inahitajia chuma. Lituhsinakum nini aliposema aya hapa, lituhsinakum min ba'sikum, tumesema katika vita vyenu, katika tabu, katika mashaka na tabu, shida, lituhsinakum min ba'sikum. Sasa basi hii san'ata labus, waalanna lahu alhadid, tumemlainishia. Akigusa tu Daudi chuma basi wenyewe kinaregea, hakitaki kutiwa kwenye moto, kupigwa na manyundo. Naam, lakini kwa yoyote yule lazima Atie katika moto, ayayushe, agonge gonge, apeleke, aifanye shape ile ile anayotaka kuwa. Leo tukitizama kama tutakwenda katika Surat Al-Hadid, utaona aya imetaja ile kama tulivyosema jana pia, waanzalna alhadid, waanzalna alhadid fihi ba'sun shadid wa manafi'u linnas. Unakuta katika aya 25 katika Surat Al-Hadid, laqad arsalna rusulana bilbayinat wa anzalna ma'ahum alkitaba walmizan liyaquma an-nasu bilqist. Kipande hichi tunakitaka sisi, waanzalna alhadida, na tumeshusha hadid. Hii kwanza miujiza kwamba wakati wa karne ya 7 au ya 6, wakati wahi unashuka na chuma watu wanachimba chini ya ardhi wakatoa. Kwa nini sema nini tukatoa chini, lakini tumeshusha kutoka juu. Milipuko milipuko ya nyota nyota zile zinaanza kufa kufa, zinatoa vipande vipande vya cheche zile meteors wanahitaji zile, alafu zinakuja zinadondoka zinakuja chini, kwa sababu jua na ukali wake ni hata kwanza 20% ya power energy inayopatikana kwa kuweza kuyayusha chuma au kutengeneza atom moja ya chuma, si kuyayusha, kutengeneza atom yake. Kwa hivyo kama ulivyosema, sayansi inasema impossible kwamba chuma kimeweza kuundika hapa, lazima imetoka from outer space. Kwa hivyo anzalna, tumeshusha alhadid. Halafu tazama neno hadid, waallamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum, basi yani katika vita, katika tabu, katika shida, ikulindeni. Hapa akasema nini? Wanzalna alhadida fihi ba'sun shadid. Neno basi imetumika tena kwa sababu basi inakwenda sambamba na nini? Na chuma. Chuma kigumu mpaka mkatengeneza mabomu na kutengeneza mambo chungu zima ba'sun shadid ndani yake. Tunaona namna gani athari ya chuma katika ulimwengu sasa. Ba'sun shadidun wa manafi'u linnas, ina manufaa mengi sana. Tazama faida za chuma leo. Sasa hapa tazama hata kauli mtu alinganishe na vipi nakamilika aya, waliyalam Allahu man yansuruhu wa rusulahu. Yani bila shaka itatumika hadidi katika nini? Katika masala vita, basi si basu shadid. Na kwa hivyo nani atatumia kwa njia haki, nani atatumia kwa njia batili? Sio? Kwa hivyo kipande hichi muhimu sana, waliyalamu Allahu man yansuruhu wa rusulahu bilghaib. Tayib, turudi katika aya yetu. Baada ya kusema allamnahu san'ata labusi lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun wa li Sulaimana riha. Nakuja aya ya 81, wali Sulaimana riha asifatan tajri biamrihi ila al-ardi allati, ardhi gani? Ila al-ardi allati barakna fiha wa kunna bikulli shay'in alimin. Aya 81. Walisulaimana bimaana wasakharna lisulaimana arriha, tumeamrisha na kunini kuelekeza kwa ajili ya Suleimani arrih, na tukamsahilishia, tukamfanyia pesi, tukamfanya aweze kuamrisha. Walisulaimana riha bimaana wasakharna lisulaimana riha. Riha yenyewe kaipa sifa gani? Asifa, kimbunga, pepo mkali. Asifa bimaana nini? Upepo unaovuma kwa nguvu. Alafu kasema nini baadaye? Tajri biamrihi, upepo unakwenda kwa amri yake. Kwa hivyo unapokuwa asifa qawiyat alhubub, kuvuma kwake kwa nguvu, sari'atun balighat sur'a, spidi ya hali ya juu kabisa. Hii ndio asifa.
Lakini wakati huo huo tukienda katika Surat Sad, hapa kasema nini? Walisulaimana riha asifatan. Alafu ujua kwamba unakwenda kwa spidi kubwa kwa amri anayotoa mwenyewe. Akasema nini? Tajri bi amrihi, huenda kwa amri yake. Na tukienda katika Sad, Surat Sad aya 36 inasema nini? Aya 36 ya Surat Sad, fasakharna lahu riha tajri biamrihi. Hapa tumesema nini? Walisulaimana riha asifatan, kimbunga unakwenda kwa spidi kubwa. Tajri biamrihi, inakwenda kwa amri yake yeye anapoamrisha. Akitaka uende kwa spidi kubwa nakwenda, akitaka kwa spidi ndogo laina, kwa spidi laini, spidi ndogo. Aya 36, fasakharna, Sura Sad, fasakharna lahu riha tajri biamrihi rukhaa, kwa laini, kwa wepesi kabisa, yani anapotaka yeye, akitaka asfa, akitaka rukhaa, maanake katika under his control. Kwa nini? Maanake tajri biamrihi, maanake amri yake, anaamrisha anapotaka yeye. Kwa hivyo tajri biamrihi rukhaan haithu asab, atakapo kupeleka anaupeleka. Sasa basi, ikiwa asifa na huko anakwambia nini? Anakwambia rukhaa. Hebu tuchambue zaidi sasa baina asifa na rukhaa. Kwa hivyo baina asifa wa rukhaa inatupeleka katika aya ngapi? Aya sura 7 aya 12. Walisulaimana riha ghuduha shahrun wa rawahuha shahr. Walisulaimana, katika jumla ya kipawa cha mwenye alichopata Suleiman kutoka kwa Mola wake Suleiman alayhi salam. Walisulaimana wasakharna lisulaimana taskhir, kwamba Mwenyezi Mungu anaamrisha upepo we chini ya amri yake. Walisulaimana riha ghuduha shahrun wa rawahuha shahr. Hasa anataka kutumia shahr, anataka kutumia sana, mwendo wa kwenda tu asubuhi, rawaha wa jioni, baina asubuhi na jioni, yani kwa siku moja. Bimaana kwamba anaweza kuamrisha upepo kwa mwendo wanaokwenda wao wa mwezi mzima na kurudi mwezi mzima, ndio kama kwamba kwenda mwezi na kurudi mwezi, ya asubuhi kenda jioni karudi, ghuduu asubuhi kuondoka, rawah time za jioni kurudi. Kwa hivyo kwenda na kurudi shahr shahr shahrain, yani upepo wa spidi unaokwenda kwa spidi gani ya muda miezi miwili, anaweza kuamrisha kwa ghuduu na rawah, yani kwa siku moja baina asubuhi mpaka jioni. Kwa hivyo ukitaka iwe ni asifa, ikiwe ruha, Mwenyezi Mungu kampa pawa ile. Na hapa ndio unaona kwamba nini alikuwa akitumia upepo. Kama ukitazama alikuwa akitumiaje upepo Nabii Suleiman alayhi salam, kama unavyosema kwamba upepo huu ukimfanyia kazi yake, madhal kapewa pawa ya kutumia upepo, itakuwa kaweka tu basi hivi hivi tu, upepo ule haamrishi kwa jambo lolote. La, alikuwa akitumia, bila shaka alikuwa nini akitumia. Ndio kwa maana ukiuliza kuhusu nini akifanya Nabii Suleiman kwa upepo huu, sakhara Allahu ta'ala li Nabii Suleiman alayhi salam arrihi tajri biamrihi, aliuamrisha upepo ili uende kwa amri yake anapotoa nani Nabii Suleiman alayhi salam, rukhaan layyinan haithu shaa haithu asab, atakavyo. Wakanat tustakhdam bishakli nini asasi, alikuwa akitumia kwa hasa Kawasilat naql faiqat as-sur'a, kama ndio transport yenyewe ya spidi ya juu kabisa, wasilat naql haithu tahmilu anasema ikibeba busatihi alkhashabi. Riwaya anasema nini? Alikuwa na busati lake lakini la mbao la kuweza kubeba vitu vizito, kubeba ala zao, akibeba nini. Kana busat khashabi dhakhm, kubwa kabisa, alladhi yarkabu alayhi ma'a jeishihi, akipata hata jeshi lake, wa khailihi, na farasi wake, wa muiddatihi, na equipment zake, vitu vyote anapandisha pamoja. Fataqta'u masirat shahrain, inakata muda masaa miezi miwili, safari ya miezi miwili, fi yawmin wahid. Kama pia ilikuwa ikitumika kama istukhdimat fi nini, fi taskhir aljinn, kuamrisha jini na kupakia humu, linaql almaadin walbina, kitumika katika ujenzi. Unajua katika ujenzi wote unahitajia vyombo vya naql ya transport, ikiwa gari nzito, gari kubwa, wakitumia jini wakipiga kullu shayatina kullu bannain wa ghawas, walikuwa wajenzi na walikuwa wapigaji mbizi, wakipiga kwa ajili yake. Yakhruju minhum al-lu'lu wal marjan, wakitoa katika nini, bahari lulu na marjan na vitu. Kwa hivyo ufalme wa Suleiman ulikuwa ufalme mkubwa sana, na upepo alikuwa akitumia, hamna kutia petroli, hakuna diesel, hakuna chote, hupeleka anapotaka tu. Hii taskhir Allah liabdihi, anapoamrisha kitu kwa ajili ya mja wake, basi inakuwa jambo kubwa sana. Wacha uwezo wa binadamu pembeni, weka na huu uwezo wa Mwenyezi Mungu aliompa kiumbe chake. Kwani Nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anajua kwamba Nabii Daud na Suleiman alipoa ufalme huu, lakini hajaomba kwamba awe na ufalme wa kumpindukia Nabii Suleiman, kwa sababu alipokamatwa jini yule akafungwa na ukuta wa msikiti pale nje, alisema kwamba sitaki kuchukua ile posti alikuwa nayo Nabii Suleiman, kwamba na mimi nikawa kama yeye. Tazama tawadhu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, tutakuja aya hii tunasema nini? Aya 81, aya 81, wa Sulaimana riha asifatan tajri biamrihi ila al-ardhi allati barakna fiha, huenda kwa amri yake mpaka wapi? Mpaka ardhi ambayo tumebariki. Hal ardh Sham kama ilivyokuja kabla imetajwa huko, imesema kwa tukizungumza hii aya al-ardh ilikuwa barikiwa, subhana alladhi asra bi'abdi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla wa barakna fiha. Tunaona katika aya ya ngapi? 71, wanajainahu wa Lutan ila al-ardhi allati barakna fiha. Kwa hivyo ikiwa allati barakna fiha itakuwa ndio hiyo hiyo nayo katika Sham, nayo katika Palestina, nayo katika Bait Maqdis. Kwa hivyo ila al-ardhi allati barakna fiha wa kunna bikulli shay'in alimin, tulikuwa tunajua yote haya, ujuzi wetu ulikuwa unajua kila kitu. Na bila shaka ikiwa matumizi ya kama ulivyotaja upepo huu Nabii Suleiman bila shaka alikuwa akitumia katika vita, katika umur qital alikuwa akitumia pia. Wa kunna bikulli shay'in alimin. Halafu Nabii Suleiman pia akapewa power ya kuwa control mashaitani. Wa min ash-shayatini man yaghusuna lahu wa ya'maluna 'amalan duna dhalik wa kunna lahum hafidhin. Aya hii wa min ash-shaytan wasakharna li Sulaimana min ash-shaytan man yaghusuna lahu. Tukija katika masala ya taskhir, Mwenyezi Mungu kuamrisha viumbe kufanyia kama hivi. Mwenyezi Mungu amempa power, hawezi kuwa control mashetani. Na pia wa mina shaitani, na katika mashetani man yaghusuna, wale ambao wapiga mbizi wanaopiga mbizi baharini, yaghusuna lahu, wakifanya yote kwa ajili yake Nabii Suleiman. Wayamaluna amalan duna dhalik, na wakifanya kazi nyinginezo duna dhalika, mbali ya kupiga mbizi na kutoa maadini na kutoa utajiri uliokuwa chini ya bahari, duna dhalika. Wa kunna lahum hafidhin, na tulikuwa nini sisi? Tulikuwa nini? Walinzi wao, tunamlindia kwa niaba ya Suleiman. Kwa hivyo Suleiman alikuwa na power, full power na full control, full control, kwamba wale walikuwa hawezi kugutuka, hawezi kufanya jambo lolote ila kwa amri ya nani? Kwa amri ya Suleiman. Kwa hivyo Suleiman alikuwa na power kubwa sana. Leo tukitizama katika sura 7 aya 13 inasema nini? Taban juu aya 12, li Suleiman riha ghuduwa shahrun wa rawaha shahr wa asalna lahu aina alqitr. Tumefanya nini? Baada kwa tumempa upepo na alafu na tumemlainishia, tukamyayushia chemchemu, ain chemchemu, hapa sio jicho, ain alqitr, chemchemu inayotoa shaba, ain alqitr. Wa min aljinni man ya'malu baina yadayhi, walikuwa jini walikuwa wakifanya kazi mbele yake. Taban hayo yote haya biidhni rabbi, kwa idhni ya Mola wake mlezi. Waman yazigh minhum, tizama namna gani uko na hafidhini, tukahifadhi tukiwa control sisi mwenyewe kwa paa Mwenyezi Mungu. Waman yazigh minhum, na yeyote atakayejaribu kujitenga na Nabii Suleiman, yazigh minhu minhum, miongoni mwao, an amrina. Kwa hivyo amri inatoka kwake Mola na amri yetu, basi anasema nudhiqhu min adhabi as-sa'ir, tunamwonyesha katika adhabu ya moto sa'ir. Halafu ya'maluna lahu, tukija katika aya 13 ndo kama ukasema na kazi nyingi anafanya, sio tuna dhalika hapa anasema ya'maluna lahu ma yashau, humfanyia wale wote wanamfanyia Sulemani atakavyo. Akataja vitu mfano min maharib wa tamathil wa jifanin kaljawab wa qudurin rasiyat. Haya yote katika Sulemani, katika al Daudi, sio watoto wa Daudi, Daudi Sulemani bin Daudi, i'malu ala Dauda shukra. Basi yote mliofanyiwa haya mfanyeni mambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini wa qalilu min ibadiya ashakur, ni kidogo ni kushukuru. Sasa hapa kataja vitu ambao walikuwa wakitengeneza, wanasema walikuwa wanatengeneza nini? Maharib, mihrabu, sehemu ya ibada, sehemu ya nini maharib nasema, au sanctuary wanasema maharib. Kuna nini? Kuna kauli nasema jifan, ndio tamathil. Timthal tunajua sisi ma statue haya yanayojengwa masanamu yakasimama, lakini sasa hal tamathil kwa ajili ya ibada? La, kwa ajili ya jambo lolote lingine ila si ibada. Na unaweza kufanya kitu kama mtu au kitu kikubwa hivi pande la mtu sasa, lakini imewekwa juu akainamishwa kabebesha sufuria au nini, kwa sababu kama ni mtumwa sio kuabudiwa, kama anavyosema Sheikh Sharawi. Tamathili sio ili itoke katika nje kwamba ni ibada. Tamathili shape ya vitu fulani fulani imefanywa, sio kama kwamba ni aina ikaonyesha kama ni Mungu. Wallahu alam, sijui mimi zaidi hasa kusudio la kuwa tamathili hapa inakusudiwa vipi tamathil. Halafu kuna wajifani, sio wa kudurin rasiyat, kudur masufuria, rasiyat yaliyothibitishwa katika ardhi, sio kutolewa na kupelekwa huku na huku, fixed.
Fixed pots, yani masufuria yalikuwa fixed, lakini yale mabesi ndio wanasema nini? Kauli gani ya tatu nasema watamathil jawabi wa qudurin, jawab ni mabesi wanasema, wa qudur ambayo ilikuwa fixed rasibat. Aya inshallah, aya hii tumaliza darasa yetu hapa inshallah, hapa tulipofika kwenye aya ya namna gani Nabii Suleiman alikuwa akiwa control majini. Bihadha naktafi, wallahu a'lam.